Ya JavaScript, ambapo leo tutaenda kuangalia sheria za kutengeneza majina ya variable. Tulizungumza katika tutorial iliyopita katika jinsi ya kutengeneza variables katika JavaScript. Sawa? Lakini pia tukaangalia kuna kitu nilikuwa nasema variable, lakini hizi zinaitwa data type. Naposema number, strings na boolean, hizi ni data type. Sawa? Yaani aina ya data ambayo katika JavaScript unaweza nini? Unaweza ukazitumia. So tunasema kwamba unapotengeneza variable, sawa, kama nilivyokuwa nazungumza juzi kwamba niliandika kwamba variable nikaipa jina, sawa, labda akasema age. Tunasema hii age hii ndio nini? Ndio variable name, sawa. Kwa hiyo sasa kuna sheria ya kuandika nini hii variable name, mfano hii age, sawa. Hizo sheria ndio ambazo naenda kuzielezea katika session ya leo. Cha kwanza kabisa, sheria ya kwanza kabisa, unapotengeneza variable name, sawa, hauruhusiwi kutumia kuna kitu tunaita reserved keyword, sawa, reserved JS keyword. Ni kwamba haya ni maneno ambayo katika JavaScript tayari wanayatumia aidha katika function zake au method zake, sawa. Kwa hiyo hauruhusiwi kutumia reserved keyword za JavaScript. Mfano hizo reserved keyword ni mfano break, boolean, function, wengine kuna hii inaitwa switch, sawa. Zote hizi ni reserved keyword. Kwa hiyo unapoandika JavaScript yako, sawa, variable name yako, hakikisha kwamba variable name ambayo unakuwa unaiandika, sawa, haiwi katika moja ya zile nini, moja ya zile reserved keyword. Hii ni sheria ya kwanza, sawa. Sheria ya pili ni kwamba hauruhusiwi kuanza na namba kuanzia 0 mpaka namba 9, yaani kwamba hauwezi kuwa na variable ikaitwa labda variable 21 au 20 kama hivi, sawa. Pia hii haiwi variable, sawa, hii itakuletea error. Sababu gani? Katika JavaScript hauruhusiwi kuanza variable name kutumia nini? Kwa kutumia namba, sawa. Lakini pia unaweza kutumia mfano labda nikasema labda age 1, sawa. Hivi unaweza kutumia mfano kama hivi labda age 1, sawa, au labda customer 1, hivi unaweza kutumia, sawa, lakini hauruhusiwi kuanza na namba mwanzo, sawa. Nadhani tunafahamiana hapo. Sheria ya tatu nasema kwamba katika JavaScript variables zinakuwa ni case sensitive. Naposema case sensitive inamaanisha kwamba nitakapoandika name ya herufi kubwa na name ya herufi ndogo, hivi vinakuwa ni vitu viwili tofauti katika JavaScript. Kwamba mfano nikatengeneza variable nyingine labda nikaandika age kama hii hapa, sawa. Ile age ya juu, sawa, hii ya kwanza hapa, hii age ya kwanza hii, sawa, na hii age ya pili, sawa, hii age ya pili, sawa, katika JavaScript ni vitu viwili tofauti kabisa, sawa. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapotengeneza variable. Lakini unakuta pia hauruhusiwi kutumia space. Kwa mfano mtu anaandika variable labda tuipe labda first name kama hivi, hichi kitu pia hakiruhusiwi, sawa. Ambacho unakifanya unaweza kuziunganisha kutumia nini? Kutumia underscore. Underscore ni hichi kitu ambacho nimekiweka hapa, au ukaunganisha, sawa, ikawa kitu kama hivi, first name kama hivi, ikawa ni kitu kimoja, sawa. Kwa hiyo hizi ndio sheria ambazo unatakiwa uzifuate unapotengeneza variable, sawa, unapotengeneza majina ya variable katika nini? Katika JavaScript. Hii ndio nilichokuwa napenda tujifunze kwa leo, na naamini wote tumeelewana vizuri, tumefahamiana. Kama utakuwa una swali lolote au una ushauri, basi usiache kuandika hapo chini katika comment na nitaweza kukujibu. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi usisahau kuweza kulike, comment, pia kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ili inapokuwa na upload tutorial mpya, basi unapata notification na kuweza kujifunza. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine tena.